Good morning, how are you? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa tamthilia yako pendwa kabisa ya Jua Kali. Karibu tutazame matukio mbalimbali ambayo yameendelea kuibua hisia ndani ya tamthilia hii ambayo umekuwa unaipenda sana. Picha linaanzia kwa kijana anaitwa Frank akiwa na mwenzake anaitwa Thomas. Wawili hawa, Frank amezama kwenye penzi la bibie anaitwa Mel, huku rafiki yake Thomas akiwa anampa moyo kila siku kwamba ipo siku ataweza kumpata na kuweza kurudiana naye wakaendelea kwenye mapenzi as it was before. Frank anakutana na Anna ofisini kwake, anamwambia naomba tuongee, naomba tuyazungumze. Maria anamwambia kama ni mambo ya kikazi we can talk, but kama ni mambo ya kawaida yasiyohusiana na kazi please allow me to go. Jambo ambalo linamshangaza sana Frank, akishangaa kwa nini anamuita bosi. Maria anamwambia kwa sababu wewe ni bosi wangu, au hutaki cheo chako? Thomas anajaribu kuingilia na kusema kuwa hebu please jaribu kumsikiliza na pengine ana jambo la kuzungumza. Frank anamuuliza Mary, kwa nini umeitoa pete yangu kwenye kidole chako? Mary kwa urahisi anajibu kabisa, ni kwa sababu uliniambia tupeane space, ni kwa sababu uliniambia kila mtu wa move on, ni vile tu uliniambia tunaweza tukakaa mbali mimi na wewe, jambo ambalo Frank hafurahishwi nalo kabisa. Alichomwambia ni kwamba please Mr. Thomas, allow me to get a time to meet with her, tuweze kuyazungumza, vinginevyo naweza nikampoteza mtoto huyu, na nikimkosa halitokuwa jambo zuri sana kwa upande wangu. Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni tamthilia yako ya Jua Kali.